Bana Nahimana, hongera kwa mchezo mzuri, lakini pole kwa matokeo.
Nashukuru, ndio football.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kufanya save ngumu kama zile, lakini pia kuweza kuruhusu bao tatu kwenye mchezo kama wa leo?
Kisaikolojia nilikuwa nimejiandaa, tunajua ubora wa Yanga, tunajua ni timu nzuri. Nilikuwa najua kinachotokea tu, kama itatokea kweli tutashambuliwa, na kama kipa nia yangu ni kuokoa.
Ulikuwa na performance nzuri licha ya kuruhusu bao tatu. Pengine unafikiri changamoto hasa ilikuwa nini kwa dakika zote 90 kuweza kuruhusu bao tatu kama hizo?
Changamoto ni mipango plani ambayo tulikuwa tumekuja nayo ya kucheza na Yanga. Tumecheza dakika 30 vizuri, lakini ikaonekana tumepotea kwenye plan game yetu, ndio kitu ambacho kimetuma Yanga inatuadhibu, kwa sababu ukicheza na timu kama Yanga inakuforce, inakupress. Kwa hiyo ule utulivu tumepoteza utulivu.
Nahimana, mlitegemewa kuja kucheza na timu za madaraja kama Young Africans, mnakuja kwa kupaki basi. Kwa nini hamkuopti kupaki basi kutokana na aina ya timu ikiongozwa na washambuliaji wengi?
Amna nia na mazumuni yenu haikuwa kupaki basi, kwa sababu ukiona ligi saa hizi kila mtu anahitaji pointi. Kila mtu anahitaji pointi. Ni plan game yetu ambayo tulikuwa tumepanga. Yanga wameweza kutusoma vizuri na ndio maana imetokea hivyo. Sio eti tumekuja kunia kupaki basi, hapana.
Wewe unacheza eneo la goalkeeper na goalkeeper ndo anayeona timu kwa mbele. Unahisi wapi timu yenu ilikuwa inavuja sana ikaweza kuruhusu magoli yote matatu?
Hatukuvuja sana kwa sababu ni communication. Ukiona hata goli ambazo zetu tumefungwa ni kutokuwasiliana vizuri tu. Yanga walitumia kwenye madhaifu yetu na ndio maana wamepata matokeo.
Pressure ilikuwaje? Mlikuwa mnakwenda kucheza na timu kama Yanga ambayo ilikuwa ina uhitaji na hizi alama tatu pengine kuweza kujiimarisha kileleni. Kwenu pressure kwenye kikosi ilikuwa ni ya namna gani?
Sisi kama timu hatukuwa na pressure. Ukiona gisi mpira umeanza, tactic tulikuwa bora zaidi. Kitu ambacho tulikuwa tuna mix ni kipindi tunapokonya mpira na tunataka kushambulia. Tumepoteza pasi nyingi sana. Ni kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo na ndio maana Yanga imetumia, tumepoteza mchezo.
Namungo mmepanda shuka sana kwenye ligi msimu, mmesalia michezo miwili. Tuambie namna ambavyo mnaenda kujipanga kwa ajili ya michezo miwili kutamatisha ligi kuu kwa msimu huu.
Tumebakiza game mbili nyumbani. Malengo ni kushinda. Tulikuwa na game tatu, zote tulikuwa tumeweka mpango. Kama hivi tulikuwa na game karibuni nne hatujapoteza mechi. Kwa hiyo ni fursa kwetu kumalizia nyumbani game mbili. Tunaamini tutashinda na kuweza kumaliza nafasi nzuri.
Huu ni msimu wa namna gani kwako binafsi?
Msimu haukuwa vizuri kwa upande wetu kwa sababu Namungo hatujazoea kucheza sehemu za pressure kama kugombania kushuka daraja au kucheza playoff. Kwa hiyo na imani ijayo itakuwa bora zaidi. Tumeona ligi, ugumu wa ligi, tuna msimu ujao na imani tutaboresha.
Shukrani sana.
Asante.